Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, kwa hakika hafla imepakata, wazungumzaji, mashekhe, wanazuoni, masharifu, Maulana Bilal Muhindi pia yuko katika maulidi yetu haya, na hii ni fadhila kubwa, na ndio ujue kama mtume wa watu wote, na ndio ujue kuwa dini ya Uislamu haina ubaguzi. Angalia mahali wamekutana masharifu, wasiokuwa masharifu, Wahindi, Wapokomo, Waswahili, Wadigo, makabila yote yamekutana, wote wamekusanywa chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakati ndugu yangu Sheikh Anwar akiniuliza nani azungumze, kuna lugha aliitumia, kwa sababu nilimwambia mashekhe ni wengi na kuna mashekhe tuna hamu tuwasikie. Kuna lugha aliniambia ni lazima uzungumze. Kwa hivyo nikizungumza si kwa sababu nataka kuzungumza, ni kwa sababu Sheikh Anwar aliniambia ni lazima nizungumze. Lakini kama ilikuwa ni radhi yangu, wazungumzaji wako wengi, Ustadh Hussein, Ustadh Muhsin, Sheikh Omar yuko hapa, Abu Ajmal, Ustadh Mahmud, Madi Hashimu yuko, Ustadh Muhammad Hashim yuko pia naye. Hao wote ni wazungumzaji wazuri mahodari, Ustadh Khamis Saula, hawa wote ni wasemaji mahodari. Lakini ilipokuwa ni lazima na kwa kuwa wakati umeenda, basi tuzungumze angalau dakika 5 tupate baraka ya jalsa kama hii, nikiamini ya kuwa tukiharibu katika tutakayoyazungumza, Maulana Bilal atakuja kuyarekebisha, na kwa bahati mzuri zaidi ambayo watu wengi hawaijui, Maulana Bilal akizungumza Kihindi huwa ni mzuri zaidi katika kuzungumza, na hakuna awezaye kufasiri Kihindi chake isipokuwa ndugu yangu Ustadh Hussein. Sasa insha Allah Mwenyezi Mungu atupe baraka kama hizi, tuingie peponi hali ya kuwa tuna furaha kama ambavyo tuna furaha hapa duniani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nizungumze kitu kidogo ambacho haswa manufaa yake ni kwetu sote, lakini zaidi kitu hichi twajikusudia sisi talabatul ilmi haswa kiweze kutunufaisha. Neno al-in'ikas, neno al-in'ikas, Kiswahili wanasema kuakisi. Kuakisi ni mwangaza upige mahali, kisha mwangaza ule kwa pale mahali uakisi mwangaza ule ufike mahali pengine. Hii huitwa al-in'ikas. Takupigia mfano ili tukurubishane kabla hatujazungumza kile ambacho tunataka tukizungumza kwa uchache. Angalia kwa mfano kioo. Kioo kinapopigwa na mwangaza, kioo kile masemaje kizungu hu reflect, si ndio? Yaani mwangaza ule huakisi ukaenda mahali pengine. Si kwamba kioo kile kina mwangaza, lakini ni kwa sababu ya nini? Ya al-in'ikas. Kwa hivyo mwanadamu au kuna vitu vingine Mwangaza wake vikipiga mahali pale, mwangaza ule hutoka ukapiga mahali pengine. Na katika lugha ya Kiarabu ina maana mengi. Miongoni mwa maana za lugha ya Kiarabu, mtu ambaye yuwafanya kitendo kisha baadaye kikamgeukia kikamdhuru, wanasema inakasat afaaluhu ala tasarrufatihi. Yani mtu ambaye amefanya jambo likageuka likareflect kwake yeye likamdhuru, wanasema inakasat afaaluhu ala tasarrufatihi. Au kwa mfano mtu ametembea amechoka, mpaka ukimwangalia sura waiona ile athari ya kuchoka, wanasema inakasat malamihu tahabi ala wajhihi, yani zile alama za uchovu zimereflect zikadhihiri katika nini? Katika uso wake. Hii ndio maana ya neno al-inikas. Sasa ndugu zangu, twataka tuangalie nuru ya Mwenyezi Mungu ilifanya vipi inikasi katika moyo wa mtumi, na vipi moyo wa mtumi ulifanya inikasi ile nuru katika nyoyo za mawalii, na vipi ile nuru ilipoingia kwa nyoyo za mawalii ilifanya inikasi ikawaingia wale muridina wao. Wanasema moyo ni kama kioo. Kioo kile kikipigwa na mwangaza kina uwezo mwangaza ule kupiga mahali pengine. Mwenyezi Mungu ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard. Mwenyezi Mungu baada ya kuumba viumbe vyote, ile nuru yake Mwenyezi Mungu aliangalia katika viumbe vyote ni nani ambaye aweza kuibeba ile nuru ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nuru ya Mwenyezi Mungu ilifanya inikas katika moyo wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad. Leo ukimwangalia Mtume na ukimsoma Mtume utajua kwamba Mtume ni madhharun min at-tajalliyati al-ilahiyya. Mtume ni madhhar katika zile at-tajalliyati al-ilahi za Mwenyezi Mungu. Madhhari yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu baada ya kuitia ile nuru yake katika moyo wa Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam nuru ile aliitawanya. Ni kila mtu aliipata? La. Nuru ya Mtume ili reflect au ilifanya inikas katika nyoyo za watoto wake Ahlu Baiti Rasulillah, ilifanya inikasi nuru ile katika nyoyo za mawali. Na ndiyo maana ukisoma vitabu vyetu vya tasawuf, kwa mfano ukisoma Al-Insanul Kamil ya Sayyidi Abdul Karim Al-Jili, alipokuwa akizungumza haya masala ya al-inikas, asema hakuna wali yoyote ila nuru yake ni inikas kutoka katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maneno hayo hayo ndiyo aliyoyazungumza Sayyidi Ibn al-Arabi katika Al-Futuhat. Maneno hayo hayo ndiyo walioyazungumza wanazuoni wengi katika tabakati. Ukizungumza Tabaqatul Kubra ya Alimamu Sha'rani, ukisoma mazungumzo ni hayo hayo kwamba hakuna wali ila nuru alionayo ni madhhar katika nuru ya Mtume Muhammad, na nuru alionayo Mtume ni madhhar katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, wanazuoni wetu wa tasawuf wasema hivi: man arada wajha Allahi falyanzur ila qulubil arifin. Ukimtaka Mwenyezi Mungu usiteseke wala usisumbuke. Ukimtaka Mungu angalia nyoyo za wale waliomuelekea Mungu, wao ndio watakao kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mwingine awezaye kumuelekeza mtu kwa Mungu ila mtu ambaye moyo wake yeye mwenyewe umeelekea kwa nani? Umeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja nuru yake Ni kwa kadiri ya mahaba. Tumezungumza hapa kwamba mawali wana nuru ya Mtume, si ndio? Hatuwezi tukasema ya kwamba nuru mawali wote nuru yao iko sawa. Mathalan, tunapomtaja leo Al-Habib Saleh, tuamini kwamba ni wali, alikuwa ana kabasun minan nuri al-Muhammadi. Tunapomtaja Sharif Saidi, tuamini kwamba alikuwa ni wali, alikuwa ana kabasun minan nuri al-Muhammadi. Lakini hawa watu pamoja na kwamba wana nur, nuru zao hutofautiana kulingamana na mahaba yao kwa Bwana Mtume Muhammad. Na hata leo tukawa na nuru sote hapa, haziwezi kuwa sawa sawa. Qadrul mahabba ulionayo kwa Mtume ndiyo kiasi cha ile nuru an-nurul Muhammadi itakavyokuingia katika moyo wako. Ikiwa mahaba yako ni kidogo, an-nurul Muhammadi katika moyo wako itakuwa ni ile nuru ya kuwaka na kuzima. Na ikiwa mahaba yako ni makubwa kwa Mtume, ile an-nurul Muhammadi ikikuingia itaingia na utakuwa na uwezo na wewe nuru ile ireflect kwa watu wengine, kwa sababu hiyo ndiyo kawaida. Kawaida ya tasawufi wetu ni kwamba waliopewa na wao huwapa waliokuja baadaye, na waliokuja baadaye watu hupeana namna hiyo hiyo, ila an yaritha Allahu wa man ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Namalizia kwa kusema hivi, kwa nini watu husoma pamoja kwa shekhe mmoja wakati mmoja, kisha katika kunufaisha ilmu zao ikawa ni tofauti? Narejelea hukusema mimi na fulani pengine tulisoma wakati mmoja, sote tulisoma kwa Alimamu Rahil, sote tulisoma masomo yale yale. Kwa nini baada ya kumaliza kusoma munapokwenda kufanya kazi ya dawa, pengine yule kazi yake imeathiri zaidi, ni nzuri zaidi kuliko mimi ambaye nimesoma na yeye? Ndugu zangu, kuna vitu viwili katika kusoma. Talaba, nisikilize vizuri. Kuna vitu viwili katika kusoma. Katika kusoma kuna kuyasoma masomo, na katika kusoma kuna kumpenda shekhe. Katika kuyasoma masomo ni dhakira. Leo ukiambiwa twalii nahau, twalii sarfa, twalii balagha, utaielewa balagha kulingana na dhakira yako ilivyo. Ikiwa ubongo wako ni mkali, utaihifadhi balagha yote. Ikiwa ubongo wako ni mzito, itakuwa ni mambo ya kushika na kuacha kwa sababu ya dhakira yako. Lakini tunapokwenda katika ardhul waqi'i, kwenye kusomesha, kujaribu kutoa kile ulichokisoma, yule ambaye ana mahaba zaidi na shekhe lake, zile al-anwar za shekhe humpiga yeye zaidi, akanufaisha watu zaidi kuliko yule ambaye dhakai yake ilikuwa ni kali. Ama nangu ya kwazi. Kwa ajili hii ndugu zangu, kila mmoja kipoa chake, kila mmoja kunufaisha kwake akiondoka kwa mwalimu wake yategemea na mahaba aliyokuwa nayo kwa wale mashekhe waliomsomesha, si kwa sababu ulikuwa akili yako ni kali. Mtu atasema wakati ukisoma mimi ubongo wangu ulikuwa mkali. Ustadhi akisema hifadhi mandhuma sarfa, mimi kwa siku moja nishahifadhi ile zubadu ile, beiti elfu ngapi sijui 180, ile zubadu nilihifadhi kwa siku 5 tu. Swali langu, baada ya kuihifadhi zubadu yote kwa siku 5, baada ya kuihifadhi alfia yote kwa wiki moja, baada ya kuihifadhi rahabia yote kwa siku moja, umenufaisha vipi watu? Kwa sababu shida si kuhifadhi. Tumesema kuhifadhi nini? Ni dhakira. Lakini tunapokwenda katika ardhul waqi, wakati wasomesha sasa, yale mapenzi yako kwa mwalimu wako uliokuwa nayo ndiyo kadri ya zile anwari za shekhe lako zitakavyokupiga uwanufaishe watu kulingana na kile ambacho kwamba umekisoma. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wanafunzi, kama mwataka kufika, washikeni mabwana hawa. Ikiwa mwataka kufika, Wapi mwataka ilmu ionekane mabwana hawa? Kadiri mutakavyoshika mabwana, ndiyo kadri zile nuru zao zikiwapiga mtakwenda kufaulu. Ama yule ambaye kwamba hatoshika hivyo, basi ilmu yake itakuwa katika waqi. Na nimalizie tu kwa kusema, waangalie ndugu zetu wa mawahabi. Waangalie ndugu zetu wa mawahabi, namna watakavyokuwa ni bahari wao kama wao, lakini tukija katika ardhul waqi utaona zile anwari zao kuwapiga wanafunzi hakuna, kwa sababu mahaba yao kwanza kwa mashekhe hakuna, na hao mashekhe mahaba yao kwa mashekhe zao ilikuwa hakuna. Sasa vipi zile anwar na madad zitatoka kwa huyu ziingie kwa huyu, wakati wewe huyu ambaye wangoja madadi kwake haumuamini na wamuona kuwa ni mtu hafai? Ndugu zangu watukufu Waislamu, unaogopa nisije nikaendelea, Sheikh Anwar akanituza tena. Kwa hivyo inshallah nitakoma hapa nikitarajia kwamba ujumbe wetu umefika. Kikubwa ambacho ni muhimu tushikane nacho ni hichi ambacho tumekizungumza, kwamba tuweni na adabu na mashekhe, tuweni na adabu na kila mmoja ajue kunufaisha kwake anakokwenda ni kwa kadri ya mahaba yake kwa yule aliyemsomesha, wala si kwa sababu wewe akili yako ni kali, wala si kwa sababu wakati wa somo ulikuwa ukizipata. Waweza ukazipata sana, kisha ukifika kule kitongojini kwenu ukaona watu hawakutaki, wakati kuna mwenzako alikuwa akisimamishwa, alikuwa akilambati, alikuwa akinyimwa chakula, alikuwa akisomewa, watu wakamkubali na wakapiga magoti wakasoma, na akawa na wanafunzi tumbi nzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahaba yako wewe na yeye kwa shekhe lenu yalikuwa yamefanya nini? Yametofautiana. Sayyidi, mutanisameh kama nimetawilisha katika kuyazungumza, lakini insha Allah Maulana Bilal atanirekebisha, atanitengeza, ataniweka sawa. Kisha Sayyidi Al-Habib Jaafar ibn al-Imam al-Rahil hii atatutengezea zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, shukran.